Ambayo kuna raha na ustawi
Inawezekana, Leo ni leo.
na inawezekana.
Haya, haya, vijana we, Samburu we, wamama hai, asanteni, asanteni sana kwa makaribisho yenu. Baba amerudi, amerudi Maralal. Mna furaha? Mna furaha? Sisi tuna furaha mingi zaidi. Kwanza tulitangulia kule upande ya Wamba, alafu nikasema tutakuja hapa. Hatukufika kule Baragoi, lakini tunaenda baadaye. Sasa mimi mpaka nianze kwa kutoa shukrani kwenu nyinyi watu wa Samburu hapa. So 2013 na 2017 mlipiga mimi kura kwa fujo sana. Kila mara kwa mara kura yenu inanyesha kama mvua, ikifika kule mbele inafanyiwa ukarabati. Lakini hiyo ni yaliyopita. Mjinga amerevuka. Mwerevu yuko wapi? Mwerevu yuko wapi? Mashakani, sio? Na mwerevu ameanza kulia sasa, anasema yeye atakwenda kufanya tallying yake peke yake huku. Shauri yake. Shetani, shetani, sisi tunataka kwenda mbele. Sasa leo niko na maneno matano nataka kusema, lakini kwanza nianze na mambo ya wakina mama. Manake siku ya leo ni siku ya wakina mama ulimwengu mzima. Wamama ni watu muhimu sana kwa maisha ya taifa yote. Wamama, hakuna mtu ambaye hana mama. Hakuna mtu hapa miongoni mwenu hapa amezaliwa na mwanaume peke yake. Iko? Iko? Hakuna. Kwa hii biashara ya uzazi, kati ya wanaume ni sekunde tu. Sio? Sio? Mambo kwisha. Kazi inabakia mama. Mama ndiye anahangaika. Miezi 9 amekubeba wewe ndani ya tumbo yake. Anasikia baya, hataki chakula saa ingine, anatapika, kichwa inamuuma. Saa ile ya kuzaa wewe, uchungu mingi zaidi. Mtoto anatoka, mpaka anyonyeshwe, aanze kudema, anafundisha wewe kuongea, ndio ukuwe binadamu, sio? Sio ni kazi muhimu sana? Sio kazi muhimu sana? Unakuta mwanamume mwingine anasema ati, "Oh, huyu ni mwanamke tu. Mwanamke tu, bloody bastard." Sio? Mtu ambaye hawezi kuheshimu mama, ni mtu ambaye ni mjinga. Sio? Mpaka tuheshimu mama wetu. Wengine kwa sababu ya ubaguzi ya kihistoria, wamama wamebaki nyuma. Zamani elimu ilipoanza hapa, wanawake walikuwa hawapelekwi shule. Na ngoja tu, saa ile ambayo anaona matiti imetoka namna hii, hii apelekwe kwa bwana. Saa ingine wengine wanaozwa kama bado wako watoto. Wengine miaka 12, 13, anapatwa pewa bwana. Na hiyo bado ni mtoto, sio? Kwa hivyo wamama wamepigania haki yao mpaka wamefika pale wako. Sasa wengine wamesoma, wengine hata wamekuwa madaktari, wengine maprofesa, eh? Wengine wamekuwa wabunge, wengine wamekuwa hata mawaziri katika serikali. Ni kwa serikali yetu tutaona kwamba wamama wataingia huko ndani kwa wingi. Nataka wamama wetu wasimame bega na bega na sisi. Nchi ambayo yanaweka wakina mama nyuma haiwezi kuendelea mbele. Tunataka wamama wapate fursa ya kufanya kazi. Sawa sawa? Mnaniunga mkono? Mnaunga mkono? Nione wale ambao naunga mkono hapa. Heshima.
Hapa Maralal ambayo wanawake wa Kenya walikuja kusherehekea siku ya mama katika ulimwengu yote, tumepitisha kwamba sisi tutaunga mkono wa mama wa Kenya waendelee mbele. Neno yangu ya pili ni sasa inahusu nyinyi hapa, mambo ya maendeleo. Tumeongea mara mingi zaidi na nyinyi vile tunataka kupeleka mambo yetu hapa Samburu. Sasa kuna baa la njaa kwa sababu ya ukame, sivyo? Sivyo? Siko shida mingi sana kwa upande ya maji. Sisi tumesema tutasaidia watu wetu wakati mambo ya ukame tunataka ikwishe. Shida ya maji tunasema kama mvua inanyesha, tunajenga mabwawa, tunavuna maji ya mvua ili ukame ikija, maji yuko ya kutosha kwa matumizi ya wananchi. Hapa tayari kuna damu ambayo imejengwa pale, inaitwa Yamo Dam, sio? Si Yamo Dam. Fereji imebaki tu kutoa iwekwe pale ili maji iingie mpaka hapa, sio? Nitahakikisha kwamba hiyo fereji imewekwa na maji imefika mpaka hapa hapa hapa, sawa sawa, eh? Kwa upande mwingine, na hiyo tunafanya kila mahali. Nimepata habari ni kule Wamba kuna baa la njaa hapa kwa sababu ya ukame, sio? Chakula nitakana hapa kwa njia ya dharura, sio? Nikirudi Nairobi nitapiga simu kwa Uhuru ili chakula iletwe hapa mara moja. Chakula ikuja hapa kwa njia ya dharura, sawa sawa. Sasa tumesema, lakini hiyo ni dharura, lakini mbeleni huko tunataka tusije tufike mahali ambayo tunakuwa na hiyo shida. Tunaelewa vizuri? Tunaelewa vizuri? Tumetangaza vita dhidi ya adui wetu makubwa watatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sawa? Hawa ni maadui wetu makubwa matatu. Tutamenyana na hawa maadui sawa sawa. Kwa upande muundo msingi, unaona hii barabara kutoka Rumuruti Maralal, mimi ndo nilipanga. Si mimi nimepanga? Nilikuja hapa nikawa waziri wa barabara, kafika hapa Maralal, kutoka hapa nikaenda Baragoi, kutoka Baragoi nikaenda Loiyangalani huko. Hii barabara tulichora itoke Rumuruti ifike hapa, ingie Baragoi, iende mpaka kule Loiyangalani, itaenda mpaka huko. Na hii ingine kutoka hapa kupikia yule Wamba, ingie kule Kisima, ishikane na ile ingine, tutajenga vile vile. Sawa sawa. Ile la Samis inaingia kule vile kule Loiyangalani. Tumeelewana vizuri? Hiyo nitafanya. Kwa upande ya elimu, upande ya ujinga, tumesema kila mtoto katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, watapata fursa sawa kwa elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Umeelewana vizuri? Na wakimaliza masomo watapata kazi wa maana, kazi ambayo wanaweza kupata riziki sawasawa, kuinua hali yao ya kimaisha, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Ati kazi ni kazi. Mnataka kusukuma wheelbarrow nyinyi? Mmekataa wheelbarrow? Wangapi hawataki wheelbarrow? Nione kwa mkono, wangapi? Huyu jamaa hana hii, si mungwana. Mwana yake anasahau watu mwaka 2013 aliahidi watoto wetu laptop. Alisema kila mtoto ndani ya nursery ndani ya mwezi 6 atapata laptop ili au dijitali, sio? Sasa namna hiyo. Sasa wale watu ambao walipatia laptop mwaka 2013 wanamaliza sasa darasa ya 12, sio?
Wakimaliza unawapatia hasa wheelbarrow na mtu ni digital. Je, hiyo ni ungwana hiyo? Je, ni ungwana? Ali yeye sasa tunaita yeye Mr. Promises. Bwana Ahadi. Bwana Ahadi anatoa ahadi ambayo hazina maana. Alisema ati hao vijana watapata kazi milioni 1 kila mwaka. Hiyo uliona hiyo? Sasa anaahidi sasa kazi milioni 4. Alisema kwamba kila kaunti kutakuwa na stadium ya kisasa. Iko hapa Samburu? Muona hii sabini? Hiyo ahadi yake ni kama kunyamba kwa punda. So, tumeelewana vizuri? Tumesema tunataka wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe watapata mkopo kutoka kwa serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa, ili biashara yao iweze kunawiri na wawe waajiri badala ya kuwa waajiriwa. Tumeelewana vizuri? Hiyo ndio njia ya kuinua uchumi wetu. Na vile vile tumesema tutajenga viwanda kama hapa Samburu iko na mali mingi zaidi. Kuna madini hapa, kuna mifugo. Tutajenga kiwanda ya kutengeneza ile ni ngozi, yani leather factory. Leather factory. Ili yale ngozi ambayo inatoka kwa wanyama inatengenezwa leather ambayo inaweza kutumia kutengeneza viatu. Sio vile unafanya kule Ethiopia. Big leather factory hapa. Alafu meat processing factory vile vile hapa hapa. Tumeelewana vizuri? Hiyo itaweza kuleta mali mingi sana hapa kwa kaunti ya Samburu. Na vile vile mambo ya ushanga, ushanga kwa kina mama vile vile tutaimarisha. Tumeelewana vizuri? Alafu vile tunasema tunataka tutasaidia wale wakulima vile vile kwa mambo ya inaitwa inputs kama mbolea na kadhalika. Sasa tumesema kuna wale Wakenya wengine ambao wana shida mingi. Kwa mfano hapa sasa mko na baa la njaa. Kule kaka nchi kama Marekani au kule Ulaya, wakati kama hii, kama watu wako na shida, kuna mpango inaitwa Social Protection Program, yani ambayo inasaidia wananchi. Hiyo tutaleta hapa kwetu, tutaanzisha Social Protection Program ili jamii ambaye wako na hii shida ya baa la njaa watapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Hiyo itakuwa. Alafu kuna watu wengine wamama, wale wamama ambaye wana watoto na wana mabwana, single parent mothers. Yeye ndio baba, yeye ndio mama. Yaani bwana labda alifariki, yeye amebaki mjane, sio? Mwingine alikuwa ameolewa lakini amewachana na bwana yake, talaka, sio? Mwingine alidanganywa na kijana moja, "Nakupenda sana, nitakuoa, lakini sasa tuendelee kufanya kazi." Wakafanya kazi, baadaye mtoto ametoka na kijana ametoroka, sio? Sasa huyo mama amebaki na mtoto. Hawa mama wanapata shida mingi zaidi. Hata hawa watoto wanapata shida kwa upande wa elimu. Watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Sawa sawa? Mnaunga hiyo mkono? Mnaunga mkono? Kwa upande mwingine, kwa upande wa matibabu, Wakenya wengi wanahangaika kwa upande wa matibabu. Wengine hawezi kumudu hata kununua dawa. Wengine hawezi kulipa pesa gharama ya matibabu. Mwingine amekufa huko, maiti imeshikwa mateke kule kwa mortuary, sio? Haya yote ni aibu. Suluhu inaitwa Baba Care. Nini?
Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Tutaleta mpango ya bima ili Kenya Mkenya, mtoto, mama, vijana, hata wazee watakuwa ndani ya bima ya matibabu, ili ikiwa kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono? Nione kwa mkono. Kwa hivyo sisi tunataka kujenga taifa pale ambayo watu wako na uhai vizuri, wanaishi mzuri, wana chakula ya kutosha, na vile vile kupata elimu vile vile sawa sawa. Hiyo ndio Kenya tunataka, na hiyo tunaweza kufanya hapa hapa Samburu, tukiungana pamoja. Mko tayari kuungana na sisi pamoja? Baba ametembea na nyinyi muda hii yote. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi nasema baba aendelee? Nione kwa mkono. Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja, sio? Sasa yuko rafiki yangu hapa, Dr. Richard Lesiyampe. Mpaka nitilie debe. Huyu jamaa ana ujuzi mingi sana. Huyu Richard Lesiyampe ana ujuzi mingi sana. Mnajua tuko pamoja, Jubilee na ODM. Tuko Azimio. Sawa sawa? Tuko nini? Jubilee na ODM. Tuko Azimio, sio? Kwa hivyo ukiona mimi niko hapa, Uhuru yuko hapa. Uhuru ametuma salamu zake. Mnapokea? Mnapokea? Pale Uhuru anawacha, serikali ya baba inachukua hapo. Yale miradi ambayo imefika, kwa mfano barabara imefika hapa, baba anachukua hapa. Atapeleka kule mpaka Kisima. Ingine hapa mpaka kule Loruk, huko chini itaingia. Hali ingine itaenda Baragoi mpaka kule Loiyangalani. Sawa sawa? Alafu kiwanja ya ndege tutajenga vizuri hapa. Itakuwa sawa sawa. Baba anakuja kulala na nyinyi hapa. Mtanipatia mimi pale nini, nitajenga nyumba hapa. Alafu mpate mimi msichana. Lesuuda, njoo hapa. Njooni nyinyi nyote hapa. Hata Leshoomo, njooni hapa nyote. Mmefanya kazi nzuri. Hata Leshoomo. Si unaona hawa? Mnaunga mkono hawa? Sawa sawa? Tuendelee, si sawa sawa? Si sawa sawa? Mnaunga mkono? Nione mkono tena. Sasa mimi nataka nyinyi muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Kuwa wanajeshi ya baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Ili tarehe 9 mwezi wa 8 saa alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atatoa amri kwa jeshi lake, atapiga parapanda na kusema, "Jeshi, come together. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire. Vijana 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 fire."
Vijana wafanye kazi ya maana.
Tejo amaa? Oh! Amaa iltung'anak oshi oojoito ketaarara Baba? Amaa tunudoldol toonkonyek? Ketaarara? Anaweza ama hawezi? Amaa iltung'ani oiroro tene notowuana oyioo mpaka neiro neidip, enchaaki sapare Narok itama. Baba anaweza ama hawezi? Sisi hatutaki hizo uongo zao. Baba ndio anaenda wapi? State House.